Mimi kwa majina naitwa Calvin Shaban Heri, ni CEO wa Fountain Gate Sports ambayo ina makao yake makuu pale mkoani Dodoma. Leo tumewaalika hapa ili muweze kushuhudia namna ambavyo tumeanza kufanya shughuli zetu mbalimbali hapa katika mkoa wa Mwanza, eneo la Misungwi. Kikubwa ni kwamba Fountain Gate tumefanikiwa kuchukua uwanja wa Gwambina Complex maalum kwa ajili ya kuweza kuuendeleza, lakini pamoja na kuuendeleza basi zaidi kukuza na kuweza kuboresha program za vijana katika ukanda huu wa kanda ya Ziwa. Wote tutakubaliana kwamba huu ni sehemu ya viwanja vikubwa vichache ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni stadium kabisa ambayo kukaa tu bila kuwa na program ambazo zinafanyika hapa basi sio jambo jema sana. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo na tukafikia makubaliano ya kuchukua uwanja huu, na sasa ni rasmi uwanja huu utatambulika kwa jina la Fountain Gate Stadium Mwanza. Shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea hapa pamoja na shughuli mbalimbali za kuendeleza mpira wa Tanzania, lakini kuna program kubwa tunazileta hapa za vijana. Program za vijana wa kiume, lakini pia za mabinti kwa maana ya YETS program, Youth Empowerment Through Soccer, pamoja na GETS program, Girls Empowerment Through Soccer. Hawa wa GETS mtakumbuka ndo walikuwa mabingwa wa soka kwa umri wa chini ya miaka 15 Afrika nzima. Mashindano yalifanyika pale South Africa mwaka huu mwezi wa 4. Kwa hiyo sasa tunaileta program ukanda huu, na dhamira kubwa ni kwamba tukubaliane, kanda ya Ziwa kuna vipaji vikubwa sana vya mchezo wa mpira wa miguu, na hii ipo katika marika yote kuanzia timu ambazo zinacheza kwenye madaraja mbalimbali, lakini pia timu za vijana. Asilimia kubwa ya mabinti pamoja na vijana ambao wanacheza ligi zetu hapa basi wanatokea katika ukanda wa Ziwa. Na sisi kwa kuwa tumejivisha kofia hiyo ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo mapana ya kusaidia mpira wa Tanzania, tukaona kwamba iko haja ya kuweza kuja kuwekeza katika eneo hili la kanda ya Ziwa na especially hapa Misungwi. Kwa hiyo sasa mabinti pamoja na vijana waweze kujiandaa, program zetu zote zitafanyika hapa za vijana, lakini zaidi tuweze kusema sasa timu zetu kubwa kama mnavyozifahamu zinazosimamiwa na Fountain Gate Academy zitakuwa zinafika hapa kwa ajili ya masuala ya pre-season na mechi za kirafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rasmi sasa uwanja huu tumeuchukua na program zetu zinaanza mara moja mwezi Januari kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwafikia vijana wengi sana wa ukanda huu wa Ziwa. Kwa sasa tunafanya maboresho ya kina, kwanza kuboresha pitch yenyewe ya kuchezea ili tuweze kuifanya kuwa ya kisasa zaidi, lakini pia kufanya branding ya majukwaa yote ambayo yako hapa, pamoja na kuweza kuonyesha ni nini ambacho kama Fountain Gate tunaweza kukifanya. Kwa sababu tumedhamiria kukuza soka la Watanzania na jamii ambayo inatuzunguka hasa ya kanda ya Ziwa, basi uwanja huu tumeuchukua moja kwa moja, kwa maana tumefikia makubaliano ya kununua uwanja huu wa Gwambina, na kwa sababu hiyo ndio maana mnaona tayari tumeanza kuingiza program zetu mbalimbali. Kwa hiyo tumechukua uwanja, lakini pia tumefanya hivyo katika upande wa shule.
Naitwa Agustino Fulgence Ngamesha, ni msimamizi mkuu wa timu ya Fountain Gate Princess Football Club ambao tunasema ni klabu bora Afrika Mashariki na Kati ya wanawake ambayo inayopatikana makao yake makuu jijini Dodoma. Lakini kwa sababu ya mapenzi na mahaba makubwa ya wanamwanza au wa kanda ya Ziwa na opportunity ambayo tumeipata kwa kuchukua shule ya Elpas na sasa iko chini ya Fountain Gate, tumeona sasa ni faraja na furaha kwa ajili ya kuwapa furaha wanamwanza kuja kuweka hapa pre-season ambao tutakuwa kwa kipindi fulani kirefu, na ndani yake tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini vile vile pia namna ya kuweza kuunganisha pamoja na wanamwanza kwa ujumla wake.
Kwanza kwa majina naitwa Fred Klasi, ni mtunzaji na mtengenezaji wa viwanja vya Fountain Gate. Tumefika hapa kutoka kule Dodoma na tumefika hapa nyasi hizi, tumekutana na changamoto, magugu yamekuwa mengi kwenye uwanja, na kitu ambacho tumedili nacho kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa magugu yote ambayo yako ndani ya uwanja ili kuhakikisha kwamba uwanja unakizi na unaendana na vigezo ambavyo vimewekwa.
Katika eneo lako la utaalamu, hizi nyasi zote ni aina moja?
Hapa kuna nyasi mbalimbali kama nilivyosema, kuna nyasi ambazo zimepandwa kwa Kwa ajili ya matumizi ya uwanja, lakini pia kuna magugu mengi sana yameota, ndio kitu ambacho tumeanza nacho kuhakikisha kwamba tunaondoa haya magugu ili ibaki ile nyasi yake ya kawaida.
Kitaalamu sasa wanakwenda kufanya nini kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa bora zaidi?
Ya hapa baada ya kuondoa magugu tutaenda kwenye zoezi la kuweka mbolea, lakini pia na umwagiliaji pamoja na kwamba na kusize, kutafuta mashine kuhakikisha kwamba tunakata ili uwanja uwe sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.